Mlambalala. Mimi ni mwananchi wa Chunya, lakini pia ni mwenyekiti wa kijiji kile ambacho alikuwa anaishi Sauli Solomon Mwalawila. Kiukweli tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tulikuwa na mengi ambayo tulikuwa kwenye mfumo kuyaandaa kwa ajili ya michakato ya shughuli za maendeleo, lakini kuna vingi ambavyo vilipangwa sisi pamoja na yeye hapo katikati kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kusimika gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Tulivyopata taarifa hizi kiukweli tulipata mshtuko mkubwa sana. Tulipata mshtuko mkubwa. Kwanza hatukuamini mpaka pale tulipothibitishiwa na kupata zile picha za eneo la tukio, ndipo tuliamini kwamba ni kweli huyu ndugu yetu ametuacha. Kiukweli imeleta simanzi, imeleta majonzi, imetusumbua sana mioyoni, tumesononeka sana, hatujui hata nini tutafanya, lakini kwa sababu kibinadamu tunasema sisi tulipanga ya kwetu, lakini Mungu alipanga ya kwake pia. Ni upendo, inaashiria upendo wa hali ya juu. Bwana alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafikika, yani bila kujali maisha yake aliyokuwa nayo, hakujiweka kule juu ambako yeye yupo. Yeye alikuwa na watu wa chini, alikuwa na watu wa kati, alikuwa na watu wa juu. Kwa hakutofautisha, aliongea na kila mtu, alishiriki kwenye kila tukio. Hicho ndio kilichopelekea umeona umati mkubwa hapo. Tumeacha umati mkubwa sana Chunya. Tumeacha umati mkubwa sana Chunya, watu wengi walikusanyika huko Dar es Salaam, lakini ni kwa sababu tu ya maisha ambayo aliandaa yeye marehemu.
Na jina lake limetokea.
Msiba, mazishi yatakuwa ni kesho muda wa saa 6:30 yatafanyika kijiji cha Godima.
Ungetokea kwenye ndege.
Ni msiba wenye majonzi makubwa, wenye huzuni mkubwa. Kwa kweli umetufika msiba huu kwa huzuni mkubwa sana. Mwalawila tunamkumbuka kwa mengi sana. Kwanza upande wa michezo alikuwa ni mdau mzuri. Mwalawila alikuwa ni mmoja ya wadau kwenye mambo mengi, michezo ya pikipiki, michezo ya baskeli, alikuwa ni mdau. Kwa hiyo atakumbuka kwa mengi sana. Na upande wa uchimbaji alikuwa ameajiri vijana wengi sana. Alikuwa na erosion, alikuwa na plant, alikuwa na mgodi wake ambao alikuwa ameajiri watu wengi sana ndani ya mgodi.
Wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa ndugu yetu Sauli, na kwa kweli imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu hatukutegemea kwamba maisha yake yatafikia mwisho kwa namna hii. Sisi kama wananchi wa Chunya kwa kweli tumepata pigo kubwa, kwa sababu ye kama Sauli alikuwa ni kijana mpenda maendeleo, kijana ambaye alikuwa mlipa kodi mzuri, kijana ambaye ametoa ajira kwa watu wengi sana, lakini pia kwa moyo wake aliweza kuwasaidia watu wengi mmoja mmoja, vikundi, lakini na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tume.